Gilly Bonny Online TV.
Teremsheni ni mng'ate mahali wewe Sabaya huyu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anayeua kwa panga na auawe kwa panga. Basi.
Miongoni mwa taarifa ambayo imetrendi mwishoni mwa wiki hii kwa maana ya Ijumaa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kufikishwa mahakamani kwa mara ya pili tangu aliposhikiliwa na TAKUKURU kwa tuhuma kadha wa kadha, na yako mengi yaliyojiri, lakini kubwa ni hili. Unaweza kumtizama mama huyo namna ambavyo anamlaani Sabaya mara baada ya kutua mahakamani. Utatuambia maoni yako mara baada ya kuitizama.
Kuwa anateseka kwa ajili ya Ole Sabaya. Ole Sabaya ni nani? Yesu njoo. Kwa jina la Mungu Yesu aje. Yesu aje. Aje. Huyo Ole Sabaya ametumaliza kabisa. Kila mahali. Wengine manyumba hawana, wengine mashamba hawana. Wajukuu wangu wanateseka kwa ajili ya kuuza shamba la babangu Moshi. Huyu mteremsheni ni muangalie sura. Mteremsheni ni mng'ate mahali wewe Sabaya huyu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anayeua kwa panga na auawe kwa panga. Basi. Hapa ndio mwisho wangu. Kwa heri. Kwa heri.
Jumaa, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili walisomewa mashtaka mawili yanayowakabili kati ya mashtaka sita waliokuwa pamoja na wenzao watatu. Inaelezwa kwamba katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa mashtaka mengine manne upelelezi wake bado haujakamilika. Aidha, kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 2 Julai ambapo itaendelea kuunguruma tena katika mahakama ya hakimu mkazi pale mkoani Arusha. Na utakumbuka kwamba jana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wapya wa wilaya, na miongoni mwa wilaya ambayo imezibwa katika nafasi ya ukuu wa wilaya ni pamoja na ile wilaya Hai aliyokuwa ameshikilia Sabaya ambaye amesimamishwa kazi. Takurudisha nyuma kidogo kitu ambacho amewahi kukizungumza Mbowe kuhusiana na Sabaya kipindi ambacho anashikilia nafasi ya ukuu wa wilaya. Kwa hivyo walikuwa wanatupiana maneno ya hapa na pale mengi sana.
Namwambia huyu dogo, kama Mbowe anakuambia hivi, ukitaka kufanya kazi yako Hai kwa amani, usijimodify, jishushe tu. Wewe ni mtu mdogo sana, kuwa mnyenyekevu, waheshimu wananchi wa Hai, waheshimu watumishi wenzako kwenye halmashauri, waheshimu walimu, waheshimu askari wako. Usijione madaraka ya kupewa hayo ndio wewe una uwezo kuliko watu wote wa Hai. Si kweli. Unadhalilisha wilaya Hai, umeichafua wilaya Hai. Anabambikiza watu kesi na watu mnaogopa kusema. Anapiga DC anasema hizi barabara zote najenga mimi. Unajenga wewe kwa pesa gani? Kwa bunge gani unalokaa? Huyu ni DC anayekwenda kwa wafanya biashara, anawalazimisha kukusanya pesa. Nimemwambia Magufuli, umetuletea DC muhuni na sisi tutadili naye kihuni. Kama hutaki muondoe Hai. Unajua watu wa Hai mmeogopa. Huyu DC hata akipita mahali anatembea, unakaangalia kadogo hapo na kasema huyu namna gani? Na niseme wazi, OCD wa Hai, mimi Mbowe niko hivi, yaani huwa nanyoka hivi. OCD wa Hai unamlinda uharamia na jinai inayofanywa na mkuu wa wilaya. Mimi hapa nasema kama mbunge mwakilishi wa watu, nataka wananchi wangu waishi kwa uhuru. Mnabambikiza watu kesi, mnafungulia watu kesi zisizokuwa na msingi. Vijana wa bodaboda wote wa wilaya Hai hawaishi kwa amani. Eti bodaboda mkimuunga mkono Mbowe, mkiunga mkono Chadema mtaiona. Hata leo nzima wanapita kwenye vijiwe vya bodaboda kuwazuia bodaboda wasipokee mbunge wao. Mambo gani ya kipumbavu haya? Jana nilikuwa Masama. Nilikuwa Masama nafanya mkutano. DC ananiambia, OCD ananiambia nenda wilaya Hai, nenda kituoni. Nikamwambia sawa, twende kituoni. Anaingiza askari kwenye gari langu. Anambia gari lako hili. Watu na mabunduki wanaingia kwenye gari langu. Wewe baba vipi wewe? Unatia aibu, una najisi wilaya Hai. Yuko hapa ananisikia na nataka nisikie. Na nataka dunia inisikie Mbowe. Na Ni kijana msomi ambaye ni ofisa katika ofisi ya kiongozi wa upinzani bungeni Dodoma. Kaka yake Charlton Mushi, si mnamjua? Wangalawa. Yuko magereza sasa mwezi sijui wa sita. Kisha anaambiwa alikuwa anafanya biashara ya utakatishaji fedha. Huyu dada anaendesha gari BMW yenye namba za Kenya. Kwenye mkutano jana Masama, OCD anamnyang'anya leseni. OCD anamwambia kwa nini unaendesha gari ya Kenya? Leta leseni. Akachukua leseni. Haikutosha. Akamwambia njoo kituoni. Anakwenda kituoni, anaambiwa gari yako ni nyaraka ziko wapi? Akapeleka nyaraka. Akaambiwa hii haitoshi. Kesi ya tatu ni nini? Tunakuona unakwenda kutembea nyumbani kwa mwenyekiti wa halmashauri mara kwa mwenyekiti wa chama wa wilaya Mnyampanda mara kwa mara. Ala, wewe baba wewe. Nakwenda kwa Mnyampanda kama mpenzi wangu nikwambie wewe. Akatoa nyaraka za gari, akaambia mwenye gari nani? Akasema baada ya yote hayo, anamwambia hii gari fungueni mashtaka mengine, hii gari inashughulika kwenye mambo ya kijambazi. Kosa lake kuwa Chadema. Tunakwambia OCD.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.